Hello guys, namleta tena mrembo wangu namba 3, anakuja kuangalia chaguo lake. Kama ilivyo kawaida yetu, ukija single lazima uondoke na mwenza wako. Mwanamke anapata mwanamume na mwanamume anapata mwanamke. Je, najua wote mko tayari, yani mnatamani huyo mrembo aje, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Mrembo wangu kokote uliko, karibu. Hello. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Unaonaje vijana wangu?
Wako vizuri.
Okay, anyway. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Una miaka mingapi?
Kwa majina naitwa Hadija Suleiman.
Hadija.
Natokea Tabata.
Unaweza kusogea kidogo?
Natokea Tabata, ni mfanya biashara.
Biashara gani?
Nauza duka la nguo.
La kwako?
La kwangu. Vigezo vyangu.
Miaka hujatuambia miaka yako.
Na miaka 29.
29, okay.
Mimi nataka mwanaume mpambanaji.
Pambanaji.
So mwanaume tena kukaa maskani, kuvuta bangi, sigara, mara kibaka. Hapana.
Okay.
Yaani in short nataka mwanaume mpambanaji, tusaidiane majukumu. Hata kama tukija kupata familia yetu, tuwe tunasaidiana majukumu, asiwe tegemezi.
Okay.
Na asiwe anatumia kilevi cha aina yoyote.
Asiwe
anatumia kilevi cha aina yoyote.
Asiwe. Jamani, mmesikia? Au arudie? Mmesikia? Okay. Kama unavyoona kijana wangu mmoja pale kashapopu baloni. Mwingine huyo wa pili. Kabla hajatumiza masikio, tunaweza tukasogea mbele. Jamani, msubiri tupite. Tusogee tuulize ni kwa nini kapopu baruni. Tena tunaanzia hapa. Halo. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Una miaka mingapi? Na kwa nini umepopu baruni?
Kwa majina naitwa Franki, nakaa Ubungo, mfanyabiashara wa kusambaza vifaa vya mazoezi na miaka 26.
Kwa nini umepopu baruni?
Kwa sababu yeye amesema anataka vigezo. Kuna vigezo vingi ambavyo amevitaja hapa, lakini kuna baadhi vipo, kwa sababu amesema hataki mtu anayekunywa pombe na anayevuta sigara. Kwa kwenye sababu pombe mimi ni kama style yangu, sometimes nakunywa mara moja moja, kwa hiyo nitamkwaza nikiwa naye ndani. Amesema kuvuta sigara, of course mara moja moja nadhani navuta, nitaumiza na moshi kifua. Ndio tushazoea, kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Ni sawa, mimi nimekuelewa mrembo wangu, umemuelewa kijana wangu?
Nimemuelewa.
Sogeza mic.
Pia mimi nimemuelewa alichokizungumza.
Cha kumwambia?
Sina cha kumwambia, aendelee tu na starehe zake.
Aendelee. Hatumtaki. Sio vitu vyetu. Tusogee mbele. Hello, huyu mbona kama ni handsome sana. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Kwa nini umepopu baruni na una miaka mingapi?
Naitwa Adiraji.
Adiraji.
Naishi Msasani, ni mfanyabiashara pia ni msanii
Msanii wa nini?
wa movie.
Okay.
Kwa vigezo vyake kimojawapo tu ambacho mimi kitanishindwa kwa upande wake. Mimi ni msanii, kuna baadhi ya sini nitatakiwa na nitapangiwa ninywe. Sasa yeye nitapokunywa naweza kaleta vita nyumbani, mwisho wa siku tukafarakana, tukatengana. Kwa ni hivyo tu basi kwangu mimi.
Na wewe mifarakano sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu.
Okay, sawa. Mamangu, umemsikia?
Nimemsikia.
Una cha kumwambia?
Hiyo ni kazi yake. Na hakuna anayependa mifarakano katika mahusiano. Mimi nachotaka mwanaume wa kusikilizana. Kwa hiyo mimi nahisi huyo
Hamwendani Mimi ni nani nipinge?
kabisa.
Tusogee mbele tumalizie. Habari yako?
Salama kwema.
Unaitwa nani? Una miaka mingapi? Unafanya kazi gani? Na kwa nini umepopu baroni?
Naitwa Exaudi, nakaa Kigamboni, mfanyabiashara. Sababu kubwa kupop baloni, she is under my age. Ana miaka 29, mimi na miaka 26.
Kwangu mimi sio sawa, siwezi. Hiyo ndo big reason.
Una cha kumwambia huyu kijana?
Ni kweli alichokiongea. Yeye ana miaka 26, mimi nina miaka 29. Kwa mwanaume ambaye nilomzidi umri, pia hiyo inanichanganya kabisa kabisa.
Na yenyewe ni kipengele Unakuwa unaanza kumwelekeza vitu kama mtoto wako.
Ambavyo havili. Alafu mimi sina darasa pale nyumbani.
Asante. Lakini bwana, kuna sehemu ulitupitisha mabonde kuinama. Umeelewa?
Yeah, nishapaelewa.
Nikupe?
Usinipe, nishapajua.
Nikupe?
Nishapajua.
Ushapajua?
Yeah.
Ulisema?
Nilisema under.
Ila
I should say above. Yeah.
Ushaelewa. Sawa. Tuna kakangu pale nyuma. Yeye hajapopu baruni, si ndio? Twende tukamuulize yeye ni kwa nini hajapopu baruni mpaka sasa hivi, hali ya kuwa huku kote mchuano ni mkali sana. Kwanza hilo jicho mwenyewe linanishangaza. Sogea. Mambo vipi?
Salama.
Kwanza unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Una miaka mingapi? Na kwa nini haujapopu baruni?
Kwa majina naitwa Jordan Shahari, mimi ni director, ndo kazi yangu, lakini pia nina umri wa miaka 29. Yes, ingawa sijatimiza mpaka mwezi wa 12 hapo mwakani kidogo.
Sorry, 20 ngapi?
Miaka 29.
Kumbe age go.
Yes.
Kwa nini hujapopu baruni mpaka sasa hivi?
Mapenzi, kwa sababu tunampenda.
Zamani, wewe unasema ni miaka mingapi?
29.
Kwa nini mnalingana?
Kama unavyoona.
Sawa, mimi sina cha kusema. Nahisi umesikia. Una kipi cha kumwambia?
Kwa kweli sina cha kumwambia. Ila zaidi ya kusema nampenda.
Malaizi.
Yaani nimevutiwa naye. Kwanza yuko romantic. Yaani short. Naona kama Mungu anishushia.
Kafungua milango Yale maombi yako yametimia.
kabisa. Yametimia.
Hello. Hello, jamani. Ukishakuja kwenye stage ni ngumu sana kuondoka bila mwenza. Ni sawa, msogelee mpenzi wako. Asante, nashukuru. Jamani, ndio mlikuwa mmenisiana kiasi hicho. Jamani. Mbona unaangalia?
Hapana. Ila baada ya kazi nitafute na maua yako pembeni.
Na maua yangu. Sema alo. Aya bana, una kipi cha kumwambia mwanaume wako ukitoka hapa? Sio mtoka hapa mkapigane mibao huko.
Mimi nachomwambia kikubwa ni masikilizano. Tusisikilize ya watu. Katika mahusiano kuna mengi yanatokea. Kwa kikubwa mimi na yeye tusikilizane ndani ya nyumba.
Jamani, tuseme inshallah.
Inshallah.
Na wewe ndugu yangu, una kipi gani cha kumwambia mwanamke wako baada ya hapa?
Sitoki mbali sana kwenye alichokizungumza yeye, kwa sababu hivyo ukitaka ndoa yako idumu, vizingatie. Maelewano ndio kila kitu katika msingi wa maisha, mahusiano na kadhalika. Maelewano ndio kila kitu. Lakini pia ningependa nimwahidi kitu. Nitamjengea nyumba na kumjali pia na kutunza familia yake.
Sema wewe. Nasikia kama hauna mpenzi kajinyonge. Huku watu wanajengeana nyumba jamani. Mimi ni nani niseme baraka zangu? Kwa hiyo bwana, nyie kuanzia leo mimi nimeshawakabidhi na washukuru na ninawapenda sana, mnaweza mkaondoka.
Asante sana dada.
Naomba mic yangu.
Haya, uwe na kazi njema.
Asante. Umesema baada hapa nifanyaje? Nikutafute?
Nitafute.
Haina shida, karibuni. Tunawapenda sana.
Kila la heri.
Shukrani. Kaka anafurahia leo siku halali.